Hawana uzoefu, wametoa wapi uongozi mpaka waje kutuongoza? CCM na miaka mingapi? Tuko madarakani miaka mingapi? Wao wameongoza miaka mingapi? Wanaweza kutuongoza? Ninawasihi sana Wananyabitocho, msije mkafanya makosa mliyofanya mwaka 2020. Mmekuwa kama kisiwa. Nimeyasema haya mara nyingi na napenda tena kuyarudia tena kwa mara nyingine tena. Mmekuwa kama kisiwa kwa maana diwani mlionaye hana sauti ya kuwaletea maendeleo. Sio kwamba mmenyimwa maendeleo, ndio maana zahanati inajengwa. CCM pamoja na kumchagulia diwani wa Chadema bado imewaletea maendeleo, imewajengea zahanati. Nimesikia hapa wakisema mmeletewa zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya madarasa. Hiyo ni chama cha nini? Na bado kimeleta maendeleo kukiwa na diwani wa nini? Sasa je, mkichagua wenye viti pamoja na diwani wa Chama cha Mapinduzi mngekuwa wapi? Mngekuwa wapi? Singekuwa Parisi ndogo. Kwa hiyo msije mkafanya makosa katika hivi vitongoji 6 vya kijiji cha Nyabitocho, vyote tunataka mtuletee rangi ya kijani, isiwepo nyeupe wala nyekundu. Kwanza wale wana rangi ya kumwaga damu. Baba wa Taifa alikataa mambo kama hayo. Bendera yetu sisi haina nyekundu. Wao nyekundu wameitolea wapi? Nyekundu wao wameitolea wapi? Msiwape. Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala. Kwa hiyo tunaomba, mengi yameongelewa hapa kwa sababu ya muda, sitasimama muda mrefu, lakini nawasihi na naomba sana wana vitongoji wote 6 wa kijiji cha Nyabitocho. Tunamtaka mwenyekiti wa kijiji cha Nyabitocho arudi wa kijani, wenye viti wa vitongoji 6 warudi wa kijani, ili chama kilete kasi ya maendeleo, kiwape kile ambacho wananchi mmekosa, kiwape kile ambacho wananchi mmekililia kwa miaka 4 na nusu. Sasa tunakwenda kufanya mabadiliko ya haja. Msituletee watu wengine ambao tutashindwana kufanya nao kazi. Ni lazima wote tuendane, ni lazima wote tufanane, ni lazima wote twende na kijani kuanzia chini mpaka juu. Kusiwepo na rangi tofauti, hatutaelewana na maendeleo kwenu hayatakuja. Kwa hiyo niwasihi sana Wananyabitocho, tunakwenda kupiga kura kesho tarehe 27 mwezi wa 11. Tunawaamini, tunawaombea, muamke na furaha, muamke na amani, muamke na nguvu. Saa 12 asubuhi muwe macho, saa 2 asubuhi kwa nani? Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti, ana mengi ya kuongea. Karibu mwenyekiti.
Aliyoongea ni kweli. Mimi wamenialika mkutano kule Borega B, kata ya Mbogi. Nyie ni mashahidi waliofika pale, wameona nilichokifanya pale. Pale nilienda nikakuta wana madarasa wanajenga wananchi. Walipokuwa wanajenga wakawa wamechangishana hela, ikabidi watuombe tuwachangie. Niliwachangia shilingi milioni 1 na mbunge na yeye akaahidi milioni 2 kuwachangia kwa ajili ya yale madarasa. Ndugu zangu, nikaenda mbali zaidi. Kuna nyumba ya kikundi iko pale, walikuwa hawana madirisha na frame za milango. Niliwaahidi, nikafanya mkutano, nikazipeleka na madirisha walisha yaweka tayari. Kwenye zahanati ile tunayojenga niliahidi frame, nilipeleka frame tayari walishazipokea. Kwa hivyo leo nimekuja hapa Nyabitocho. Hapa Nyabitocho kuna mambo ambao ni wenyeji wa Nyabitocho wenye uchungu na Nyabitocho hii. Vijana wetu wameongea hapa, na walipokuwa wanaongea walikuwa wananitaja mimi mwenyekiti wa halmashauri, na mlikuwa mnasikia. Wakaanza na nyumba ya mganga hiyo hapo, wakasema kwamba hiyo nyumba wanahitaji, ikinipendeza niweze kupambana nayo ikamilike. Sasa bila kuwadanganya, na kabla sijaongea mtu akasema kwamba nimemdanganya, mimi kwanza namuogopa Mungu. Mimi ni msabato, mzee wa kanisa. Nikiongea kitu nimeongea kweli. Kama Mbogi mnahitaji maendeleo kweli, na mna uchungu na Mbogi na vijiji vyenu, hapa Nyabitocho kuna vitongoji 6 na mna uchungu sana na maendeleo.
Sasa kabla sijawaambia nachotaka kuongea, kipindi huyu aliyepo diwani hajaingia, alikuwepo diwani alikuwa anaitwa Kibaki, nadhani mnamfahamu huyo Kibaki. Na kule kwangu alikuwepo diwani wa Chadema. Nilipoingia kata ya Nyakonga, kata ya Nyakonga ina vijiji vitatu. Vijiji vitatu kipindi naingia madarakani, ambayo ilikuwa imetekwa na Chadema miaka 15, ilikuwa na shule mbili za msingi. Sasa nilipoingia shule zenyewe za msingi, Magoto shule ya msingi na Kebwe shule ya msingi, ulikuwa ukienda unatoa machozi kwa watu ambao wanazifahamu. Nilipoingia tu, nilichoanza nacho shule ya msingi Magoto, nilipambana nayo, nimeibadilisha imekuwa mpya. Nimekuta wananchi wameshikana kisaiga pale Magoto, wamejenga madarasa matatu pamoja na jengo la utawala. Nikawaambia sasa nahitaji tuwe na madarasa matano. Walitoa tofali, mimi nikatoa gharama zote, nikatoa mchanga, mawe, sementi, nondo, nyumba ikafika kwenye linta kabla sijaingia kwenye uongozi. Basi nilipoingia kwenye uongozi, yale madarasa matano niliyawekea hela, yakaezekwa, yakakamilishwa, watoto wanasomea kwenye madarasa yale.
Na kata 26 zote amegusa maendeleo isipokuwa kata ya Mbogi ambayo ni yatima, na diwani wenu akitukana viongozi wake wakubwa akifikiria atapata maendeleo. Nataka niwaambie watu wa kata ya Mbogi, mmepewa nafasi nyingine ya upendeleo kuona wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti, wenye viti wa vijiji, vitongoji, mtafanya nini? Ninyi wenyewe ni mashahidi. Mkiangalia kata ya Nyakonga ambayo anatoka mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tarime, tangu wilaya hii kuanzishwa haijawahi kupata mwenyekiti ambaye amegawa miradi na fedha zote na ambaye hakutaka kujilimbikizia mali kama mwenyekiti aliyopo wa sasa. Tumpigie makofi mwenyekiti. Mwenyekiti kwa kuona Mbogi tumekaa kama yatima inavyosemekana, kasema mimi nitakuwa mlezi wenu, nitakuwa ninawamegea kidogo, nikileta Nyakonga nafanya, kikibaki na wamegea. Tunapenda hiyo hali. Mkiangalia kata zingine kuna barabara zinazounganisha vijiji na vijiji, lakini kata yetu hata barabara hii ni mbovu. Mvua ikinyesha hapa unapiga hesabu namna ya kufika Sirari. Wangu kweli? Niliwaambia tutalima barabara inayotoka Nyabitocho kwenda Getenga ili watu wanaokaa huku wasipate tabu. Leo hii ndugu zangu, nataka niwaambie watu wanakaa hapo ng'ambo tu hivi, mvua ikinyesha wanapata wakati mgumu wa kwenda. Uongo kweli? Nikawaambia hapa hii barabara ya kutoka Nyabitocho kwenda Mbogi tutailima na tutaizibua na tutajenga daraja. Kata zingine wamefanya wajafanya? Wamefanya wajafanya? Barabara zimezibuliwa zijazibuliwa? Kata jirani, kata ya Pemba, mkiangalia kutoka kijiji cha Kioruba kwenda kijiji cha Masurura Tugetenga, barabara ipo haipo? Daraja lipo halipo? Haya, Mheshimiwa K amelima barabara ambayo angeunganisha kata ya Mbogi na kata ya wapi? Ya Nyakonga. Imefika mwisho wa mpaka wake, ameishia hapo hapo hapo. Sasa mimi bwana tatachira kile kugenderia. Ndicho kitu mnachokifanya.